Yeah, sasa wapendwa, kokote pale ambapo unatazama moja kwa moja kupitia ukurasa huu pendwa kabisa wa Nabii wa Ishara Tanzania. Mimi ndiyo mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania ambaye unamsikia kila kona kwa habari ya unabii wa kila mwezi wa taifa na mataifa na habari ya nabii za watu moja kwa moja kwa kila mtu mmoja mmoja mhusika ambazo ninafanya kutwa nzima. Ndio mimi mtumishi wako Nabii wa Ishara Tanzania, na ninawasalimu wote kwa jina kuu la Mwokozi Yesu, na nawakaribisha kujiunga. Kipindi cha leo kama nilivyosema kitahusu habari za matatizo yanayokwamisha watu kiuchumi hata wakiwa na bidii. Lakini niseme nashukuru kwa ajili ya watu ambao mnaendelea kusimama na hii madhabahu, sio tu kuendelea kuongezeka. Kuna ongezeko kubwa la watu ambao wanafuatilia hii madhabahu sasa na kujiunganisha kabisa kwa habari ya kuichangia madhabahu hii ili iweze kufanya mambo makubwa zaidi. Basi Mungu awatie nguvu sana katika hilo, lakini zaidi mbarikiwe mpaka mshangae. Mungu awatie nguvu kubwa kiuchumi, kimaarifa, kiroho, muweze kuwa na viwango vikubwa kabisa. Kadri ninavyozidi kupenya kokote ulimwenguni katika nabii za kushtua na kushangaza wengi, basi na nyinyi mfanikiwe vile vile, kwa sababu mnatumika pamoja na mimi. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kusikia kuna watu ambao wananifuatilia kwa ajili ya kufahamu kufahamu ninavyotabiri na kujionea mambo ya kushangaza. Mmoja anasema nimeona mambo ya kutisha mpaka ninaogopa saa zingine kuangalia video zako, kwa sababu kila ninachokiona ni kitu kinachotokea. Nikamwambia ndio jema, unapopata nabii wa namna hii watu ndio maana nikasema na manabii wa uongo ndio wanapendwa, kwa sababu siwatishi, kwa sababu anakutabiria unabii ambao utimii, kudanganya danganya tu kidogo, mpaka akisikia kuna corona ndio atabiri kuhusu corona, akisikia kuna chanjo ndio aseme. Lakini nabii ambaye anasema jambo ambalo halina hata dalili mnamuogopa. Mimi nasema usiniogope, mimi ndio nabii mzuri kwako. Nakupa habari za kweli. Biblia inasema mkimwona nabii akija kwenu akatabiri mambo yanayotokea, huyo mjue nimemtuma, kwa sababu anatabiri iliyo kweli na inatokea. Lakini kama anatabiri mambo hayatokei, huyo sijamtuma mimi. Kwa hivyo mimi nina ujasiri kumshukuru Mungu alinituma, kwa sababu ninayoyasema yanakuwa kweli. Kethi kutoka Nairobi, Mungu akubariki sana mwanangu wewe. Asante sana kwa sadaka yako uliyoituma leo madhabahuni na bado umekuwa ukifuatilia. Kuna watu wameniuliza unawezaje kututembelea mikoani? Unajua kuna makanisa hawataki manabii, wanaogopa manabii. Na hasa kama mimi wananiogopa, wanajua nitaumbua sijui. Nakumbuka nilikwenda kanisa moja kule Mbeya, barikiwa sana Kethi. Mbeya kule nilihubiri, basi wachawi walinikimbia katikati ya huduma. Wakati na hudumu katikati huduma, wachawi watatu wakakimbia kwa kuwa walijaribu kufanya test, alafu nikawagundua pale pale. Kwa hiyo pale pale nikawaambia naomba mkaribie huku mbele, wakagoma. Walipogoma hiyo Mbeya hawatasahau hiyo kitu pale Isanga, kanisa la Isanga pale mlimani pale. Na waandishi wa habari bahati nzuri wa gazeti moja walikuwepo. Lile tukio lilishangaza sana sababu walikimbia hadharani. Mmoja tu alisalimisha baada ya kuwa nimerudi, nilikuwa nataka nifunge ule mlango kwa moto, kwa ishara ya moto. Sasa wakagundua kwamba kweli ninachoenda kufanya kitatokea. Unajua walilima mbio nyingi sana katikati ya watu, watu ilibidi wazomee. Ilikuwa babu kubwa pale Mbeya. Leo nimeuliza swali lile lile ambalo nilijibu kipindi kilichopita kwamba tunawezaje kukupata kwenye eneo letu? Maana kuja huku wengine wanaona ni gharama kubwa sana, japo kwamba kuna watu wanajitahidi wanafika, na wachungaji wao hawako tayari kuleta manabii tena, waoga. Kuna mahali nilitembelea namna hii, yaani yule mtumishi mpaka atakuwa na muda wa kuongea na mimi pia anaogopa, sija alikuwa nafikia anaogopa nitamtabiria, lakini hata hivyo nikamtabiria. Bahati nzuri niliona nimtabiria moja kwa moja habari zake mwenyewe kwa mafumbo kidogo. Kwa hiyo si rahisi mtegemee mchungaji wako acha mwalike nabii, wakati kanisa limeshasema manabii ni muhimu sana.
Hawezi kukuanialika mimi kwa sababu wanajua nitakuja mulika mambo yao. Na ni rahisi tu kunipata, muwe mko Nairobi, muwe mko Mombasa, muwe huko ambako nimekwenda mwezi wa 5, muwe mko sijui mkoa gani, hata Zanzibar. Mkijiorganize watu ambao mtachanga sadaka ndogo tu ya kianzio, yaani mkiwa watu 20 mkajitoa sadaka ya 50,000 tu, ambayo kumbuka huwezi kuitumia ukaja huku 50,000 ikatosha. Kumbuka hivyo. Kutoka sehemu za mikoa mingine nimepokea watu kutoka sehemu mbalimbali hapa Bukoba nimepokea hapa, kutoka Mbeya nimepokea, kutoka Iringa nimepokea watu hapa, kutoka, kumbuka gharama ni kubwa sana. Gharama tu ya, yani Mbeya, watu wa Mbeya wale wamegharamia gharama kuja tu ni 50,000 na kitu. Lakini huko huko mliko mkiandaa 50,000 alafu mko watu 20, kianzio cha kwanza manake sadaka ya milioni 1 tu kumleta nabii, alafu mmeandaa sehemu, sina haja kupata hata jukwaa, mmeandaa tu ukumbi mzuri, mahali ambapo pana ukumbi mzuri. Yaani mimi niko kwa ajili ya kuhudumia watu. Yaani mimi sipendi kutafuta umaarufu nini, umaarufu fulani hivi ili kwa, yani kwa sasa hivi ninayo nafasi, ninapokuwa na nafasi nafika. Na kwa nini napanga hiyo? Hiyo milioni 1 ina wastani wa kuhudumu kwa siku hizi 3 tu. Lakini nikija huko kuna watu ambao wakishajua nimefika huwa wanakuja. Nimetoa mfano mmoja mwanzo pale, mfano Dar es Salaam nilikwenda kimya kimya kipindi fulani mwezi wa 3 mwaka huu. Yaani I'm telling you, walinifungia hotelini nilishindwa kutoka. Yaani watu waliposikia nimekuja Dar. Nilikuwa mfukoni na kitu kama 600,000 kwa ajili ya kununua kifaa fulani hivi cha madhabahuni. Lakini yani siku zile 3 tukuwepo pale, nilirudi nyumbani nikiwa nina milioni 2. Kumbuka siko mkutanoni, niko hotelini tu. Niko hotelini tu. Nilirudi nyumbani na milioni 2. Nishanunua vifaa vyangu, lakini bado nilirudi na milioni 2. Na nilitegemea nifanye huduma ile siku moja, siku ya pili nirudi, yani kwamba ninunue nirudi. Lakini kwa watu waliposikia nipo pale, walipokuja kule hotelini nilikokuwa. Ay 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 ay. Halo, watu kweli wanataka manabii wa kweli, hawataki utapeli unaoendelea. Nimeamini kwa kweli. Nimeamini. Kwa hiyo ni simple, kunipata ni simple. Kokote kule. Kuna mmoja kwa Uingereza akasema juu chini tutafanya tukulete huko Uingereza. Na mimi niko tayari kwenda popote duniani. Popote duniani nitakuja. Kiwa tayari mimi nakuja. Sasa hivi wakati wa utapeli umekufa. Waliobahatisha kifo cha rais mpaka leo wanajitangaza na kifo cha rais. Matukio yaliyoendelea yote hawakuyaona yote. Wengine wamehudhuria mpaka kifo cha TB Joshua, lakini angalia kwenye kurasa zao walishindwa kutabiri kifo cha TB Joshua. Lakini nabii wa ishara Mungu alimpa neema akaona. Yaani mimi kwa sababu naona kila mwezi, kwa nini nisione mtumishi mkubwa kama yule anaondoka nisimuone kwa nini? Mbona very simple. Rahisi sana. Nimetahadharisha mwaka huu mwezi fulani hivi kwamba kanisa la EAGT na kuna kanisa moja linaitwa ECG sijui EGC, na wao kabla ya mwezi wa 9 watakuwa wameomboleza kwa ajili ya watumishi wao, baadhi ya watumishi wao. Nilisema hiyo vitu, narudia tena, ombeeni viongozi wenu kwa sababu mtawapoteza baadhi ya viongozi kwenye hilo dhehebu. Nimesisitiza jana na nimetuma klipu nyingine nyingi, ombeeni kipindi tulicho nacho, ombeeni kanisa. Sitaacha kukumbusha tena kabla hili somo ninalokuwa nafundisha. Ombeeni kanisa. Kuna usaliti dhidi ya kanisa kipindi hiki unataka utokee, na nakumbuka juzi nimesema, wengi mmeshangazwa sana na juzi tu nimesema, jana kuna waraka ukatoka. Yaani juzi tu nimesema kuna jambo la kwenda kutokea litakalosumbua kanisa na kulichokoza kanisa. Na hii ni jambo nilisema mwezi wa kwanza kwamba mwezi wa 6 kwenda mbele nitazungumza. Sasa juzi tunasema, jana waraka tayari wa kulimiti dini zisiwe na muda mrefu umetoka. Na ule waraka, I'm telling you, mtauona tu, mtaona tu lengo lake.
Mtaona tu, nyie angalieni, mtaona. Mtaona kuna mengi, kuna mengi tu. Mtaona tu kwamba shida kubwa shetani analenga kanisa, halengi kitu kingine. Hamtaona mtu yote utakaomsumbua waraka. Lakini kanisa, nyinyi kanisa mkae sawa. Si nipo hapa, kama mnabisha simsubiri. Umetoka kwa ajili ya kudhibiti taratibu za kidini. Yes, it's good. Lakini wanaolengwa, mimi natabiri, wanaolengwa kanisa. Watu wa kanisa wanaolengwa. Nasema wazi tu. Mkiniambia kivipi, subirini kwanza. Subirini tuone utekelezaji alafu mtaona. Mtaona. Kwa hiyo kama mwingie kwenye maombi sijui, mimi nabii nimeshasema kama nilivyotumwa na Mungu Tanzania, kanisa la Tanzania lipone, ingieni kwenye maombi. Kuna mambo mawili yamejitokeza kama pembe za kuichoma kanisa. Huo waraka, na kuna jambo moja hivi lilizungumza hivi karibuni la masuala ya kudhibiti kelele. Yote hayo yanalenga kanisa. Tunasubiri tu utekelezaji tuone nini kinachoendelea. Kelele. Tena katika leo hotuba inazungumza habari inalenga inasema haswa vigodoro na makanisani. Nimesikitika sana, tunapigwa pigiwa kelele na watu wa dini nyingine hapa, zinapiga kelele kweli kweli, spika saa 11 amlali, lakini hiyo hawajaiona kuwa ni kelele. Na sisi tunasubiri tu. We are just waiting kwenye utekelezaji, tutaka tuone tutadhibitiwa wote. Kama tutadhibitiwa wote, tunyamaze kimya tukiwa makanisani, anyway tutatulia. Lakini mimi nasema hivi, moto utawaka. Ukianza tu utekelezaji alafu itokee kwamba kumebase upande fulani, moto utalipuka. Tena tunakwambia mliotoa hiyo kitu, yani hekima iwasaidie, hekima kubwa sana. Mliotoa hizi pembe mbili za kuchoma, kutaka kuchoma ya waraka pamoja na ile ya udhibiti wa sauti ambayo ni ya tangu zamani, lakini inaibuka kipindi hiki ili tu watu wasikemee mapepo. Basi ukinyamazisha watu wa mapepo, jiandaeni kunyamazisha na wanaowaamsha wasiohusika saa 11 asubuhi wakati tumelala. Hata wasiohusika wote tunaambiwa tuamke. Tunasubiri utekelezaji. Yeah, tunasubiri utekelezaji. Kuanzia saa 4 ni mwisho, si mpaka saa 12, lakini sisi saa 11 tunapigiwa kelele tena nyingi, huku inatoka, huku inatoka, huku inatoka. Lakini tuna amani, tuna watu wale kwa sababu ni rafiki zetu, ni ndugu zetu. Lakini kama serikali imefikia mahali ikaona kwamba ni tatizo, basi wote kwa pamoja tunyamazishwe, kusisikike kelele ya saa 11 na zisisikike na hizo za makanisani. Tunyamaze wote, tuone kama nchi itaenda nchi. Twasubiri utekelezaji. Tunaposema katiba ibadilishwe, wakati mwingine tuna wananchi tunapiga kelele, tunaambiwa kwamba sio wananchi. Mimi ni mwananchi na wala sio mtu wa siasa, lakini pia nataka katiba ibadilishwe. Katiba, nadai katiba mimi pia. Nimesikia rais amesema kwamba wanaodai katiba ni watu wa siasa. I'm telling you, mimi sio mtu wa siasa, nadai katiba pia, nataka katiba ibadilishwe. Kuna mambo yanatukwaza. Labda niseme kwa niaba ya wananchi wengi, wala sio wanasiasa. Mimi mwananchi pia katiba nasema ibadilishwe. Ina mambo inatukwaza. Ujumbe na ufike. Rais, umesema kwamba ni wanasiasa tu. Nasema sio wanasiasa, wananchi karibu wote wakieleweshwa tu. Wao unafikiri ile kupanga foleni tuende tukapige kura alafu anayekwenda kutangazwa mshindi ni mwingine, unafikiri inatufurahisha? Au hamjui kwamba kwa nini kitu gani kinatokea mpaka katiba inataka ibadilishwe? Hamjui. Napeleka ujumbe sasa kwa niaba ya wengine. Tunakerwa kwa sababu haki haitendeki kwenye maeneo mengine. Kwenye maeneo mengine mnatenda, haki haitendeki. Na tukisema pia mnatuona wabaya. Kwa hiyo katiba, tunataka katiba ambayo watu wakisema wanataka haki yao isikilize. Tusikilizwe. Sio wanasiasa wanadai katiba, wananchi ndio wanadai katiba. Hiyo kauli ya wanasiasa wanadai katiba sio ya kweli. Kama muamini, itisheni kura Tanzania nzima, itisheni kura ya kwamba wangapi wanasema katiba ibadilishwe, kuna mambo hawayapendi. Mtaona. Hivi unafikiri mnaposema kwamba ni wananchi eti kwamba ili wapate madaraka. Sasa kama tuna viongozi ambao wanatuletea matatizo, kwa nini tusitake wengine wapate madaraka? Sasa mnapozuia wengine wasipate madaraka kwa ajili ya kuchakachua mambo fulani ya kikatiba, haituhusu sisi kutusumbua huko.
Anapokuwa amekaa madarakani mtu ambaye ni mbaya kwa sababu ya hiyo katiba au kwa sababu ya kuchakachua katiba, hamuoni kwamba kuna umuhimu sisi wananchi tupate ya katiba nyingine ambayo itakuwa imelimiti ukorofi ambao watu wamezoea kufanya usifanyike? Sasa nataka niwaambie wananchi, tunataka katiba. Tunataka katiba. Mimi mmoja wapo pia nataka katiba, na wala sina kadi ya chama chochote. Ni mtumishi wa Mungu, tunataka katiba. Na kama mwamini, ndeni mkaulize hata misikitini na makanisani kwa wingi, je, mnataka katiba nyingine? Jaribuni tu kuuliza muone. Muone umati wa watu watakuwa sema wanataka. Mnatusemea sisi habari ambazo sio za kweli kwamba eti wananchi hatutaki katiba bali ni wanasiasa. No, wananchi tunataka katiba. Nchi sasa hivi sijui imefika hatua gani? Mimi nashindwa hata kuelewa. Yaani inafika mahali sasa viongozi wanataka watulazimishe kwamba vile wanavyotaka wao ndio tuende. I'm telling you, saa inakuja ambapo tutavuna ambacho tunakipanda sasa hivi. Kama hatutaki kusimama katika haki ya Mungu, tunataka yale tunayotaka sisi, tulazimishe watu waende hivyo, tutavuna tunachopanda. Nadhani mawaidha haya yanatosha sana. Maombi niliyosema, muombeni rais, ombeni vyombo vya usalama ili utendaji kazi wao uwe wa weledi, ili nchi iendelee kutulia vizuri hivi ilivyo, na utendaji wa haki, nchi iendelee kutulia hivi. Nimeipa kazi kanisa la Tanzania liombee serikali hii, kwa sababu haina tunaona sisi, tunaona wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kama wao hawajaona, basi huko mbeleni wataona na wao watagundua kwamba kuna kitu kilikuwa hakiko sawa, lakini tuombe ili kisitokee ambacho hakiko sawa. Labda nikuache na neno fupi hili. Ikiwa wewe unahitaji uchumi wako upande, lakini unaona mambo yanazuiliwa magumu. Nimeona wengi sana waliowahudumia mchana hata wa leo, wengi ni uchumi, lakini nikichunguza nakuta zile sababu ambazo nilishawahi kufundisha kipindi cha nyuma ndio zile zile zinarudia tena. Ili maisha yako yabarikiwe, yani baraka, acha mambo ya uchumi kama uchumi, baraka kwa ujumla, ili ziende sawa, huwa kuna linki ya jina lako, eneo ambalo unaishi na mwaka ambao upo. Haya mambo matatu. Na la nne, namna ambavyo wewe unamtii Mungu katika habari ya mapato yako. Ndio maana nikasema mambo manne yanayosababisha uchumi wa watu unakuwa mgumu. Amen. Kwanza hongereni sana wote ambao mna share kwa wingi. Yaani kuna share zimefika safari mpaka imevunja rekodi. Yaani imevunja rekodi. Hii nani yangu mara nyingi haijazoea kuwa na watu kuvuka 50,000 kwenda mbele. Yaani watu kwa viewers kwa 50,000. Lakini safari hii clip za video zimekuwa sasa. Juzi Mungu alisema nitafikia watu 70,000. Sasa nikajiuliza nitakwenda kuhubiri kwa watu 70,000. Sasa nimejuzi naangalia nikakuta kumbe ilikuwa inamaanisha nitaanza kuongea na watu sasa 70,000. Yaani mpaka nilishuhudia kwamba eti Mungu amesema nitasimama mbele ya watu 70,000. Sasa nikasema itakuwaje, itakuwa ni wapi hapa? Lakini kumbe imeanza kweli. Kwa mara ya kwanza nimeona nimetoka kwenye watu 40,000, 30,000 katika viewers, nimeingia kwenye watu 70,000 tena kwenye hii Facebook ambayo ni sio page. Kitu ambacho si mchezo, hii ambayo sio page kwa na watu 70,000 na share kiasi fulani K huko, K kadhaa huko. Yaani kwa kweli niwapongeze sana mnao share. Nyinyi mnao share ndio mnaofikisha ujumbe kule ambako unahusika. Kwa hiyo unapoona uchumi umekwama, basi huwa jina lako, ardhi uliopo pamoja na miaka, jumlisha namna unavyosimama na Mungu inavyokaa. Kwa kawaida uchumi ama baraka za mwilini ili ziweze kumpata mtu zina linki yeye ni nani, yuko sehemu gani na ni mwaka gani huo, na je, nani anamshikilia kumtia nguvu? Yaani ni roho gani imesimama naye kumtia nguvu? Sisi tuna roho, lakini kunatakiwa iwepo na roho ya Mungu ama ya shetani, kutokana na machaguo yako ulionayo, isimame na wewe kukuwezesha katika hatua ulionayo. Yaani una maagano na Mungu gani? Hilo ndio la nne. Amen. Kwenye jina la mtu kama lilivyo, huwa jina lile lina siri Ndio maana nimesema hivi karibuni nitatoa video za mafundisho haya ya namna ya kuwapa watoto wenu majina yaliyo bora. Jina lile lote huwa lina siri. Lina siri namba ambayo inaonyesha wewe ni nani katika maeneo gani, labda ya uchumi, afya, wewe ni nani. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akapewa jina akawa ana matatizo ya kiafya maisha yake yote, ama akawa ana matatizo ya uchumi maisha yake yote kwa sababu ya lile jina. Lakini wakati mwingine jina linaweza kuwa vizuri, lakini herufi ile ya kwanza na mji anaokaa, jina lake la ule mji vikakamatana, vikagongana, vikaonyesha kwamba wewe utakuwa na hali ngumu tu ya uchumi hapa eneo hili. Kwa hiyo kitakachomuokoa ni namna gani anasimama na Mungu katika sadaka zile maalum, haswa zaka na dhabihu. Ile sadaka iliyotajwa katika kitabu cha Hagai kwamba watu watoe sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu, yani kazi ya Mungu iendelee, na ile sadaka katika Malaki ya kupeleka kwa ajili ya kumwezesha kuhani aendelee kufanya kazi pamoja na wale watu yani walio na dhiki katika wanaokuja kwenye nyumba ya Mungu, ili nyumbani kwa Bwana kuwe na chakula cha kutosha. Ile sadaka ya zaka ambayo imeandikwa katika Malaki 3 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12 pale, ambayo imeweka ahadi ya kwamba mtu atakapokuwa anatoa hiyo lazima maisha yake yabadilike, kwa sababu atabarikiwa kiasi ambacho hatashangaa. Ni ahadi kabisa. Na ile katika Hagai nayo imeahidi hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha ya mtu ili yabarikiwe, kwanza inataka maarifa, sio maombi. Kuna watu wanaomba ile mbaya, lakini bado wamepigika ile mbaya kwa sababu hawana maarifa. Na kuna watu wanatoa sana, lakini wamepigika sana na kutoa kwao kwa sababu pia hawana maarifa katika ile utoaji wao. Sikiliza, nilisema hapa, ili upate kusonga mbele katika maisha na maisha yafanikiwe, unahitaji vitu vitatu. Ukiacha hizi tatu ninazokwambia, unahitaji madhabahu sahihi ambayo ndio unapeleka sadaka zako, maana Mungu alisema si kila madhabahu mtatoa sadaka zenu, bali madhabahu nitakayowachagulia. Si umeelewa vizuri? Si kila madhabahu. Kuna madhabahu sadaka hizo unaenda kuzunyia pombe na kwenda nazo huko kwenye mahoteli makubwa kwa ajili ya kufanya ufuska. Nikisema hivyo watu wengine wanakasirika, wanaona baba zao wanawasema hivyo. Yes, it's true, na tunafahamu hivyo. Kwa hiyo haiwezekani kubadilisha maisha wakati inaenda kufanyia vitu vya ajabu. Inaenda inunua dhehebu lenyewe linaamini pombe ni halali. Kwa hiyo unapotoa unatoaje hapo zaka afu inaenda kunywa pombe huko? Dhehebu lenyewe linaamini pombe ni halali, ni kitu halali, wala si vibaya. Mpaka kuna wengine nimeshuhudia, kuna mmoja kiongozi kabisa wa kiimani akafa, akagongwa na gari kwa sababu ya amelewa, akiwa amelewa. Tukiwaambia watu pombe sio nzuri, mnatuona wabaya kweli kweli. Endeleeni tu kunywa, madhara yake mkiyapata, baki sisi tumeshasema kwamba kuna ubaya wake, lakini kama mtaki endeleeni tu. Lakini kwa sababu kubarikiwa hakuna shida, kubarikiwa ukiwa mwaminifu katika utoaji, kwa njia ya kujali, unaweza ukaenda motoni lakini ukabarikiwa duniani. So unahitaji madhabahu sahihi inayohubiri neno sahihi na mtumishi aliyo sahihi. Ngoja nirudie tena. Unahitaji madhabahu sahihi yenye neno sahihi na yenye mtumishi sahihi. Then uwe na mambo manne ambayo yenyewe hayahitaji maombi sana, yanahitaji maarifa tu. Ufahamu wewe ni nani. Ndio maana mara nyingi nasema napokea simu nyingi za watu kutaka kujua wao wameitwa vipi kihuduma. Yaani ninavyoambia kwamba kuna watu nawahudumia, wengine ni watumishi wakubwa sana. Kiukweli ni watumishi wakubwa tena wasomi kweli kweli. Yaani mpaka madokta. Na wengine nafikiri mnaniangalia. Madokta, sio dokta wa hospitali, madokta manake katika viwango vyao vya elimu. Unaona eh? Wale doctorate wale. Yaani ni kwa sababu nimejaza maarifa na hekima kwenye hichi kichwa. Sio kitu kingine wanachokifuata kwangu. Mungu amewekeza maarifa na hekima humu ndani ambayo nikimwelekeza mtu lazima atoke aende. Sasa kama nikitabiri tu mambo yanakwenda, kwa nini nikimwambia mtu nimwelekeze mtu asiende? Nimesema Mungu awabariki sana wote ambao mnasimama na hii madhabahu kwenye zaka na kwenye sadaka za kawaida. Na pia nafurahi kwa sababu ninapokea shuhuda za jinsi ambavyo mnamwona Mungu. Ni hii kwa sababu siwezi kukubali mtu anayetoa madhabahu hii alafu maisha yake ya kwamba huku mimi ni nabii na nina macho ya kuona mambo ya taifa na haya watu, alafu yeye nisijue mambo yake yakoje. Never, sio kwenye hii madhabahu. Lazima nijue nini kinamkwamisha. Lazima nijue. Labda kama ana muda na mimi. Kwa hiyo jina la mtu linaweza likasababisha likamblock yeye mwenyewe maisha yake yakawa yana shida. Na washukuru wale hoteli kwa sababu mtandao wenu naona uko vizuri, haikati wala haileti shida. Mara kwanza mlinikwaza mpaka nikawakimbia. Sasa hivi nimewarudia tena. Anyway, ndio hivyo hivyo, mtoto akitubu unamrudisha. Akifanya kosa unamtia kwenye adhabu kwanza. Yeah. Kwa hiyo jina lako, mahali unapokaa, majira ulionayo vina shida. Kwa hiyo hakikisha lazima uwe na mtu. Labda niongeze kitu kingine. Uwe na mtu sahihi wa kukushika mkono, yani mtumishi sahihi wa kusimama naye atakaye kuongoza na kukwambia hiyo njia unayokwenda itakuletea matatizo, hiyo njia sio nzuri, fanya hivi utafanikiwa kwenye hili. Lakini wewe uko peke yako, unatoaga tu sadaka mahali ambapo hata mtumishi mwenyewe kuongea naye pia hawezi kuongea na wewe, yaani huwezi hata kumpigia simu. Huoni kwamba unajiongoza mwenyewe hapo? Kwa hiyo ukikwama unaanza kutumia kichwa chako mwenyewe kuhangaika, wakati yupo network ya Mungu, mnara wa Mungu upo ambao ni mtumishi, mnara wa Mungu upo kuweza kunasa network kule na kukupa taarifa. Mimi ndio maana watoto wangu wote walio kwenye katika ile group la VIP, yaani hamna mtu akikwama, mtu anakuwa na nafasi na anasema baba, leo nataka niongee na wewe, nitafutie nafasi ya kuongea na wewe. Na mimi nimekuwa naongea nao, hakuna aliyemnyima. Eti jamani, nimeshawanyima nafasi ya kuongea na nyinyi ambao mmejiconnect moja kwa moja, mpo katika ile group maalum. Labda unikose kwa sababu kipiga simu labda iko busy kwa sababu ya huduma, lakini ninakuwa na muda maalum kuongea na watoto wangu ambao najua hao wamejiwekeza kwenye madhabahu. Na nyinyi wote mnaotazama wengine, muwe na madhabahu mlizochagua ambayo baba ana nafasi na wewe. Kama ana nafasi amefurikiwa na watu, si uondoke. Yaani wewe kwenye madhabahu ambayo baba hana nafasi na wewe, unaishi kwa kubahatisha. Mungu anatakiwa kukutana na watu wake. Sasa kama baba hakutani na wewe hata kwa njia ya mawasiliano tu, ni shida. Ni shida. Sasa utakwamuliwa vipi matatizo yako? Mimi ndio maana na mpango maalum na watu nimewasevu kabisa kwenye group maalum kuhakikisha kwamba, na ni wengi, kuhakikisha kwamba hawa nawahudumia kwa kupokezana. Hawawezi kunizidi. Hawawezi kunizidi. Hata uwe na watu 1000, si unapanga tu kwamba yani leo nataka niongee na watu wangapi ambao ni watoto, wale watoto kabisa. Si unapanga tu. Kwani lazima uwe na mtumishi ambaye atakuwa anaongoza, anakushauri, anakukwambia. Yaani utaona mambo ya maisha yanaenda tu yani. Yanaenda tu. Kuna mmoja akasema hivi, baba, nimemshukuru Mungu kukujua wewe. Familia moja hivi, mmoja wao akasema nashukuru Mungu kukujua wewe. Yaani huku Dar es Salaam jinsi ambavyo kuna michanganyo mingi, ningekumbana na madhabahu ambazo sio sahihi. Nashukuru kukujua wewe. Yaani yeye kwenye madhabahu ana miaka 5 kwenye madhabahu. Hatoki. Hatoki na hamna anayeweza kumtoa. Kwa sababu anakula maziwa na asali kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo nakusaidia tu, tafuta madhabahu ambayo itakusaidia, ina macho, inaweza kukwambia mwezi huu ujihadhari, utaingia kwenye shida hii. Sasa omba hivi, utatoka kwenye hilo tatizo. Mwaka huu jihadhari, uchumi wako utayumba. Utaona mambo yanaenda vizuri tu. Unaona? Yaani safari hii jihadhari, kuna kupoteza. Kwa hiyo usiamini kila mtu. Watu wengi ambao unapiga simu, si mnajua jinsi ninavyoelekeza mambo mengi. Na mnaona. That is the gift that God given to me and I'll help people those who come to me. Mungu anaoniletea na lazima niwasaidie, maana sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wao. Kwa hiyo jina lako lazima ujue linasoma nini na hilo eneo lililonalo vinapatana. Utastruggle wewe. Mpaka kuna mtumishi mmoja nilimwambia hama hilo eneo. Mtumishi wa Mungu kabisa, mchungaji anachunga mali, kastaka kumbana na matatizo ambayo ukiangalia eneo na jina lake ni halali kutokea hayo matatizo. Unaona kazi? Kwa hiyo kama